Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI imegundua matumizi ya mbinu shirikishi ya kudhibiti wadudu waharibifu wa kahawa kwa kutumia pombe aina ya Mbege na Dengelua ili kuongeza tija na kipato na kupunguza matumizi ya viuatilifu vyenye sumu kwenye zao hili, kupunguza athari kwa watumiaji wa kahawa na mazingira. Mtaalamu wa udhibiti husishi wa visumbufu vya mimea TACRI, Frederick Magina, akizungumzia teknolojia amesema kuwa TACRI inaendelea na tafiti za namna ya udhibiti wa wadudu waharibifu na wamejikita zaidi katika tafiti za kiasili ambazo hutumia mitishamba, wadudu maadui, wadudu waharibifu, udhibiti sangwa ambao ni mbinu za kiutamaduni.
Utafiti ambao tumeufanya ni kwamba unapunguza asilimia 80 mpaka 85 ya wingi wa wadudu kwenye mazingira yetu ya shambani. Mtego huu una uwezo wa kuvuta wadudu 300 mpaka 500 kwa wiki moja, kutegemeana na wingi wa wadudu hawa shambani.
Baada ya kupata ushauri wa kutumia hii mitego kutoka pale TACRI, nilikuja kutumia. Hata sasa hivi bado kidogo nianze kutundika kwa sababu hazianza kuiva. Ule upigaji wa dawa nimepunguza, kupiga sumu, kupiga dawa napunguza. Alafu imeleta ubora wa kahawa. Kwa sababu kama ile kahawa imegongwa na huyu mdudu anaitwa ruhuka, inapoteza ubora. Na hata ikikobolewa nyingi zinatoka, kwa hiyo inabaki kidogo. Teknolojia kutoka TACRI imenipunguzia gharama za uzalishaji kwa asilimia 60.
Kwa hiyo na hiyo mitego pia tulihamasisha wakulima. Baada ya kutupa semina TACRI, walitupa semina AMCOS mwaka juzi. Tukaeneza hiyo habari na watu wengi walifanya hiyo hiyo kutega kwa kutumia pombe ya mbege, kuchanganya labda na Konyagi kidogo au ile ambayo haijachanganywa na mbege, wanasema ni ulela. Kichaga ni ulela. Kwa hiyo unachukua ile unaweka na Konyagi kidogo unatega. Kwa hiyo ile nayo imepunguza sana hawa wadudu wanaitwa ruka.
Utafiti wetu umetumia watafiti waliobobea kwenye eneo la kuendeleza aina bora chotara. Wakulima wasiwe na wasiwasi, aina zetu zinakaa shambani kama aina za zamani. Kilichoboreshwa kwenye aina zetu ni kuhakikisha kwamba hazishambuliwi na magonjwa sugu ya chulebuni pamoja na kutu ya majani. Kilichoongeza kingine ni kuhakikisha kwamba hizi aina bora chotara zinakomaa kwa muda mfupi, mwaka mmoja na nusu. Umeona? Ubora ni ule ule kama aina za zamani. Maisha yake kwenye shambani baada ya kupanda zinakaa muda kama ule ule zaidi ya miaka 25. Kinachotakiwa ni mkulima kufuata maelekezo ya watafiti kuhakikisha kwamba anazingatia zile kanuni bora za kilimo cha kahawa. Kwa hiyo wakulima wanaondoa wasiwasi kwamba hizi aina wala hazitapoteza ubora wake. Tuna aina hapa ambazo zimezalishwa kwa njia ya vikonyo, zina miaka zaidi ya 20 na bado zinaendelea kuzaa. Na kuna wakulima wengi ambao wana hizi aina bora chotara ambao bado pia wanaendelea kupata mavuno mazuri na hazijaonyesha kwamba zinashambuliwa na magonjwa ambayo tumefanyia utafiti.
Baada ya kupata ushauri kutoka TACRI, tulifanikiwa kuotesha vizuri hapa. Nikapewa ushauri na promota wangu vizuri kaka Musa hapa, na sasa hivi unaona jinsi ilivyo kutokana na ushauri tunapata kule TACRI. Wataalamu wanafika mara kwa mara kukagua shamba nini kinachoendelea huko shambani. Nimepata matumaini kwa sababu sasa hivi nikiingia shambani nakuwa na imani kwamba shamba langu liko vizuri na serikali itakavyotangaza bei kuwa vizuri, mafanikio yangu yatazidi kupanda juu zaidi. Nchi ikiendelea kuboresha hili zao la kahawa, nafikiri maisha yatakuwa mazuri, kwa sababu mimi mwenyewe nilishaurika kupanda hii kahawa kutokana na umri wangu sasa hivi haurudi nyuma. Nikizeeka labda nitakuwa umri wangu umezeeka, nitakuwa na shamba jipya na watoto wangu wataendelea kusoma vizuri shuleni.